Bwana unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza Yesu, Yesu unaweza, Yesu unaweza Bwana, Bwana unaweza, unaweza Baba, unaweza Yesu.
Beloved Dr. Sam Johnson,
Mpendwa Sam Johnson, Dr. Sam Johnson
all leaders, the protocol has been observed.
na viongozi wote, itifaki imezingatiwa.
I just want to invite you in this short ceremony of inaugurating the new library.
Napenda niwakaribishe katika sherehe yetu fupi ya kuzindua maktaba mpya,
I just want to extend my sincere appreciation to the General Superintendent, Dr. Barnabas Mtokambali.
na ninapenda kwa kweli nitoe shukrani zangu za dhati kwa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali.
It's his great visions which brought us to this point.
Ni maono yake makubwa ambaye yametufikisha katika hatua hii tulionayo.
Dr. Mtokambali has a vision of having a great training center in East Africa and even Africa and beyond.
Wachungaji tuelekee
Dr.
foleni
Mtokambali ana maono makubwa ya kuwa na kituo kikubwa cha mafunzo
ya kule kiwanja
And
Afrika Mashariki na hata zaidi ya mipaka ya Afrika.
hapa, lakini pamoja na makamu mwangalizi na katibu
as he was dreaming to have a theological training center in our country,
Na alipokuwa na ndoto ya kuwa na kituo hiki cha mafunzo ya kitheolojia ndani ya nchi yetu,
he thought it is better to have a very good library,
aliwaza itakuwa ni jambo bora kuwa na maktaba nzuri,
serving not only masters and doctorate program here in Dodoma,
sio tu kwamba itawasaidia wale wanaochukua kozi za udhamili na udhamivu hapa Dodoma,
but even other people from beyond Dodoma and Tanzania.
lakini pia kwa watu wengine ambao wapo nje ya Dodoma na Tanzania.
So in 2020,
Sasa katika mwaka wa 2020
when we were dedicating Dakota Academic Center,
tulipokuwa tunaweka wakfu hiyo Dakota, kituo cha Dakota,
the bishop also mentioned about having a new remodeled library. The bishop also spoke about having a new and remodeled library.
wakati huo askofu alizungumza kwa habari ya kuwa na maktaba mpya na ya kisasa.
By then we had a very, very small library.
Na kwa kipindi kile kiukweli tulikuwa na maktaba ndogo sana,
So the bishop shared this information to the managing director of Priority One, Dr. Sam Johnson,
na askofu alishirikisha maono haya kwa meneja au mkurugenzi mtendaji wa Priority One,
and Dr. Sam was highly motivated.
na kwa kweli Dr. Sam akawa ameguswa sana na jambo hilo.
We normally call Dr. Sam the angel to the Tanzania Assemblies of God. Whenever he comes with Priority One group, they come with answers from God.
Wakati wote wanapokuja na kundi hili la Priority One wanakuja na majibu kutoka kwa Mungu.
So on that particular day, he was moved and he accepted the idea.
Kwa kweli kuanzia siku ile tu aliguswa sana na kukubali wazo letu hili.
And it was February, so we planned to remodel the small library.
Ilikuwa ni mwezi wa pili, tukawa tumewaza basi tuiboreshe hii maktaba ndogo.
And we began by asking the architect of the Tanzania Assemblies of God, Reverend Dondo, to draw some drawings.
Tukaanza kumuomba mchora michoro Mchungaji Dondo
And the regional planners or the city planners accepted the drawings.
Na hawa watu wetu wa mipango miji wakawa wamekubali michoro yetu
They officiated the drawings.
na wakawa wameihalalisha ile michoro.
And by April 2020, Sam Johnson, in partnership with Priority One, began to bring money to remodel this building.
Na kuanzia ule mwezi wa 4 Sam Johnson na timu yake wakaanza kuleta fedha ili tuboreshe jengo letu hili.
And the construction began and continued until we see the building which is in front of us.
Na kwa kweli ujenzi uliendelea na mambo yakawa hivyo mpaka leo tunapoona jengo letu hili zuri mbele yetu.
This building costed about $456.
Jengo hili limegharimu karibu ya milioni dola
It's more than I thought.
456,000, dola 456,000.
So we have reasons to give glory to the King of Kings and Lord of Lords, Jesus Christ, for using Priority One to support us.
Amen.
Kwa kweli tunazo sababu zote kumpa utukufu Bwana wa mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwatumia hawa watumishi wa Mungu wa Priority One kutupa msaada huu.
And we give also our sincere appreciation to the General Superintendent, Dr. Mtokambali,
Na tunatoa kwa kweli shukrani zetu za dhati sana kwa askofu wetu Dr. Barnabas Mtokambali,
because he is a man of education
kwa sababu yeye ni mtu anayesimamia sana masuala ya elimu
and he always wants to see the education department moving forward.
na siku zote anatamani kuona idara hii ya elimu ikisonga mbele.
His cooperation with Dr. Sam is wonderful.
Na unajua ushirikiano wake na Dr. Sam kwa kweli ni wa pekee sana.
And we normally refer to Sam as our assistant general superintendent who deals with foreign affairs.
Na mara zote huwa tunamuita Dr. Sam kwamba yeye ni askofu msaidizi ambaye anashughulikia masuala ya mambo ya nje.
Jamani, mbona mchangamki jamani?
And in the recent, Dr. Sam fulfills his duties very well.
Na kwa kweli nataka niwaambie Dr. Sam anatekeleza wajibu wake kwa ubora na kwa uzuri sana.
He is a practical and functional assistant general superintendent who handles all the issues properly.
Kwa kweli ni askofu mkuu msaidizi anayefanya kazi kwa umakini na kwa
Kisha umkaribishe.
Thank you so much for the big work you are doing.
ubora wote. Asante sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya.
And it's my pleasure now to invite you to speak.
Na kwa kweli ni heshima yangu sasa nikukaribishe uongee na hadhira hii.
Jamani, vipi jamani, makofi jamani.
It is a great honor for me to be here with our friends, brothers and sisters, pastors from the United States of America.
Ni heshima yangu kubwa sana kwangu mimi kuwepo pamoja na ninyi, pamoja na ndugu zangu wachungaji, kaka na madada kutoka kule Amerika.
We have thousands of believers in America who are praying for this day.
Tuna maelfu ya washirika kule kwetu Amerika wanaiombea siku ya leo.
And we, on behalf of Priority One, are honored to have been involved in many things on this campus.
Unajua, kwa kweli sisi kwa niaba tu ya Priority One tumepata neema ya kujihusisha na mambo mengi sana katika mazingira ya chuo hiki.
Not only on this campus, but across Tanzania.
Na sio tu katika chuo chetu hiki, lakini katika maeneo mbalimbali hapa Tanzania.
But it's possible because of pastors who have come with us today who have made it happen financially.
Haya mambo yamewezekana kwa sababu tu ya hawa wachungaji ambao tumekuja nao, wamewezesha masuala haya yote kwa kutoa fedha zao.
And I cannot do that.
Kwa kweli ningetamani na mimi nipige kigelegele, lakini nimeshindwa kufanya hivyo.
That's a gift from God.
Na hicho ni kipawa kwa kweli kutoka Mungu.
And you've all been blessed with it.
Na ninyi watu naona mmebarikiwa baraka hiyo.
But when we talk about the library,
Lakini tunapozungumzia swala la maktaba,
in particular the brethren who are here from Alabama have made it possible.
na hasa wapendwa wetu hawa ambao wapo hapa kutoka Alabama, ndio wamewezesha jambo hili kuwa hivyo.
And we thank the district superintendent. Thank you, David. Thank you all of
Na ninawashukuru sana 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 sana.
Jeff
Asanteni sana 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 sana.
Garrett, your missionary from Alabama.
Jeff Garrett, missionary wenu kutoka Alabama.
Never let me forget that this started with the Alabama pastor.
Na usiache mimi nisahau kwamba jambo hili lilianza hasa kutoka kwa mchungaji wa Alabama.
And the granddaughter of the man who was the hero is here with us today.
Na mjukuu wa mtu huyu ambaye ni shujaa wetu yupo hapa na sisi leo.
Give her a big hand. God bless you, sweetheart. Grateful to Jeff and Wendy Garrett for all of their efforts on behalf of Tanzania for more than 20 years and now continuing with Priority One for the entire country, not only Central Bible College, but across the entire country.
Na kwa kweli tunatoa shukrani zetu nyingi sana kwa Jeff Garrett kwa kuwa na moyo wa kujihusisha na Priority One, sio tu hapa katika chuo chetu hiki, lakini katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania.
Your Archbishop, Dr. Mtokambali, tells me that there's one more Bible school that needs to be built in this country.
Yes.
Askofu wenu mkuu Mtokambali ananiambia kwamba bado tuna chuo kingine kimoja ambacho tunahitaji kukijenga hapa Tanzania.
And today, with the authority that's invested in me, I want to assign that assignment to Jeff Garrett.
Na leo kwa mamlaka niliyopewa nataka nimpe jukumu hilo missionary wetu Jeff Garrett.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Now it's my honor
Kwa kweli ni heshima yangu sasa
to bring to you
kuwaleteeni kwenu
our General Superintendent,
askofu wetu mkuu
Dr. Barnabas Mtokambali.
Dr. Barnabas Mtokambali.
Can we give more clap and relations to the King of
Hebu tupige makofi mengi mazuri na vigelegele.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ametuita
God has called us
kupanda makanisa 30,000,
to plant new churches 30,000,
kuinua watumishi wapya 35,000.
to raise new ministers, pastors 35,000.
Kazi hii ni kubwa
This work is big,
na kazi hii ni ya kipekee.
and this work is unique.
Ni kawaida ya wanadamu sisi hapa duniani,
It's normal we as humans,
unapokuwa na mzigo unaokuelemea,
when you have a burden that overwhelms you,
kuomba usaidizi wa ndugu zako.
to ask for some assistance from brothers.
Nashukuru Mungu ametupa Sam Johnson kuwa ndugu yetu.
I thank God so much for having Brother Sam Johnson as our brother.
Nashukuru Mungu ametupa Alabama, jimbo la Alabama kuwa ndugu zetu.
I thank God he has given us Alabama to be our brother.
Namshukuru Mungu kutupa wachungaji wote hawa kuwa ndugu zetu.
I thank God he has given us all these pastors to be on our side.
Kwa niaba ya kanisa la TAG,
On behalf of Tanzania Assemblies of God,
Na kushukuru sana na washukuru sana ninyi wote ndugu zetu.
I thank you so much as our brothers and sisters.
Asante kwa kusimama na sisi.
Thank you for standing with us.
Na asante kwa kutumika na sisi.
Thank you for cooperating with us.
Tunaupokea ushirika wenu.
We accept with the two hands your cooperation.
Asante sana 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 sana.
Thank you so much, so much, so much, so much.
Jamani, makofi kuliko mvua. Asante sana sana sana.
Thank you so much. Thank you so much.
Lengo letu ni kuwa na vyuo 7.
Our goal is to have 7 colleges.
Kila kanda iwe na chuo kimoja.
Every zone should possess 1 college.
Nilipokwenda juzi Marekani niliongea na hawa ndugu zetu
Recently, when I went to America, I talked to these brethren
kwamba pale Kibaha tunahitaji chuo.
that we have a need of a college at Kibaha.
Nashukuru Mungu sana
I thank God so much
kwamba ndugu yetu huyu anasimama na sisi.
that our brother Sam Johnson is standing with us.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Matokeo ya kazi hii
The result of this work,
ni watu milioni 7.7 mpaka milioni 9 watakaokuwa TAG miaka hii 11 ijayo.
7.7 and more will come to the Lord through TAG.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakati huu napenda sasa tufanye kazi ya kuliweka wakfu jengo hili
Now I want to engage now in dedicating this building
na tufanye kazi ya kulizindua,
and
inaugurate.
inaugurate it.
Na niombe sasa wale wote ambao wanatakiwa kupata mikasi wapate mikasi.
And those who are supposed to be given scissors for this work, let me handle the scissors.
Hawa take one.
Scissors.
Twende pale pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu tufanye mstari kutoka mwanzo mpaka mwisho
We'll line up over there, all of us,
mbele ya ule utepe.
before that ribbon.
Karibu wimbo.
Na mtazamaji wa NYTV ni kutoka hapa Dodoma CBC, ni katika mkutano mkuu ambao umeanza leo tarehe 10, na moja ya ajenda mojawapo iliyokuwepo ni uzinduzi wa maktaba nzuri na ya kisasa, na sasa hivi ni tukio hilo linalokwenda kufanyika hapa likiongozwa na askofu wetu mkuu Dr.
Give us a song.
Barnabas Mtokambali, wakiwa wameongozana pia na wageni kutoka nje ya nchi ambao pia wameweza kuwezesha maktaba hii iweze kukamilika. Mtazamaji, ni tukio sasa la kuweza kuwekwa wakfu na kuzinduliwa rasmi kwa maktaba hii hapa chuoni Dodoma. Hii ni NYTV mtazamaji, na mimi ni Messi Malo kukuletea taarifa hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa tutafanya dua ya kuliweka wakfu jengo hili.
Now we will pray a prayer for dedication of this building.
Sasa nikisema dua, tunaweka wakfu maktaba hii. Watu wote,
Tunaweka wakfu maktaba hii.
watu wote,
Tunaiweka wakfu maktaba hii.
watu wote,
Tunaiweka wakfu maktaba hii.
tunaweka wakfu, e Bwana, maktaba hii ya TAG Central Bible College Dodoma kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake kwa kumheshimu Yesu Kristo Bwana wetu aliyetupenda akajitoa kwa ajili yetu na Roho Mtakatifu aliyemfariji na kiongozi wetu. Watu wote,
Tunaiweka wakfu maktaba hii.
kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika na kwa kuwaombea kwa imani wale watakaotumia na kutumika na kuhudumu katika kuanzia sasa na siku zijazo. Watu wote
Tunaiweka wakfu maktaba hii.
kwa ajili ya kutafiti kweli za milele za neno la Mungu kwa Wakristo katika kumwabudu Mungu na kuifanya kazi ambayo chuo hiki kimeitwa kuifanya sasa na hata milele. Watu wote,
Tunaiweka wakfu maktaba hii.
naomba wote tusali hivi. Ee Bwana, kwa jina la Mungu Baba,
Ee Bwana, kwa jina la Mungu Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu,
Mwana na Roho Mtakatifu,
tunaiweka wakfu maktaba hii
tunaiweka wakfu maktaba hii kwa ajili ya utumishi wako.
kwa ajili ya utumishi wako. Amen.
Amen.
Sasa niombe makamu askofu mkuu afanye dua. Karibu kwa maombi.
Now, Deputy Archbishop, will you come forth and pray?
Hebu tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa milele, tunakushukuru. Hii ni siku ya furaha ya kipekee sana. Umetenda mambo makubwa mno katika taifa letu. Baba, tunakwenda kuweka wakfu sasa jengo hili ambalo ni la maktaba. Bwana Yesu, tunaomba wabariki wote ambao wamehusika kwenye ujenzi huu. Wakumbuke na kuwaongezea baraka zako. Na sasa Mungu, tunakwenda kufungua rasmi, kwa maana wewe ni Mungu ambaye umetujalia kupata neema hii.
Because you are God who gave us this grace.
Wakumbuke wafadhili wetu.
Remember our sponsors.
Bwana, ukawabarikie kwa baraka kuu.
Lord, bless them with great blessings.
Tunakushukuru kwa ajili ya kutupa washirika wenza
We thank you for giving us these partners
ili kutekeleza maono ambayo umetupa.
in order to help us fulfill the vision you have given to us.
Na sasa hatuogopi Bwana, kwa maana unapotoa maono
And now we are not afraid, because when you give us visions,
unatengeneza njia ya kutekeleza maono.
you also prepare a way for us to accomplish the vision.
Leo ni halisia kwamba tunayaona maono kwa jina la Mungu Baba,
God, in the name of our Father, Son, and the Holy Spirit.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Shikia askofu.
Sasa kwa mamlaka niliyopewa kama askofu mkuu
Now, in the power that has been invested to me as the General Superintendent,
na kwa ushirika na washirika wetu Priority One
in partnership with our fellow workers, Priority One,
na kwa ushirika na Kanisa Takatifu la Kristo Yesu,
and in the fellowship of the Holy Church of Jesus Christ,
tunakata utepe huu
we cut this ribbon
kuzindua library hii
to officially inaugurate this library
kwa heshima kubwa kwa ndugu zetu wa Alabama
in great honor to our friends from Alabama
ambao wamesaidia mradi huu.
who supported us to accomplish this vision.
Katika jina la Mungu Baba,
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu moja. Amen. Wow. Jamani, mbona makofi siyasikia?
Vigelegele wa mama wa Kitanzania.
Thank you. Karibu Dr. Kindron, Sam Johnson na Dr. Muhichena, katibu mkuu.
Welcome Dr. Sam Johnson, Dr. Mitchell, General Superintendent,
District Superintendent from Alabama,
and the District Superintendent from Alabama,
Jeff Garrett,
Jeff Garrett, please come forward.
David up here. David Strahan.
David Strahan, Mission Director.
Yes, come here, David. Stand right here. I want to have the honor of having you stand beside me. Thank you.
Okay, we just unveil the stone. You handle that side, I handle this side.
Shika upande ule na upande huu.
Haya, tunazindua jengo hili sasa la maktaba.
So we now officially dedicate this building.
Inaugurate.
We inaugurate this building
katika jina la Mungu Baba,
in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit.
Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu mmoja.
Hallelujah.
Amen.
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 In happy appreciation, tafsiri iko wapi?
Katika shukurani za furaha kubwa
Of Priority One
kwa Priority One
for their generous support,
kwa utoaji wao wa ukarimu,
this Sam Johnson's library
maktaba hii ya Sam Johnson
is dedicated this day
inazinduliwa leo hii
of August 10, 2022
ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2022
for the glory of God
kwa utukufu wa Mungu
by Reverend Dr. Barnabas Weston Mtokambali,
na mpako mafuta Mchungaji Daktari Askofu Barnabas Weston Mtokambali,
the General Superintendent of Tanzania Assemblies of God.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Hatua inayofuata sasa
My friend is here.
So the next step,
tunakwenda pia kuzindua
Wow, karibu. Most welcome.
we are also going to inaugurate
Thanks for honoring us with your This is second time.
na kuweka wakfu yale majengo ya mabweni.
and dedicating those 4 dormitories.
Mungu awabariki sana.
God bless you. So we go that way.
Kwa hiyo sasa tunaelekea kule.